Imekuwa ni kawaida kwa Watanzania kusapotiana pindi ambapo mwenzako anapoanzisha jambo fulani, kumsapoti kimawazo, kumsapoti kimatirio, inaweza ikawa ni fedha, inaweza ikawa ni vitu, ili mradi tu atimize malengo yake, lakini pia wewe uwe ni sehemu pia kuweza kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake. Na imekuwa ni kawaida kwa Watanzania kuhakikisha kwamba tunakuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wakarimu, miongoni mwa watu ambao ni very supportive kwenye vile ambavyo wenzetu wanakuwa wanavifanya. Ukaribu wetu na wengine ndicho ambacho huenda kinachagiza sisi kuendelea kuwa ni miongoni mwa watu ambao ni bora zaidi, miongoni mwa watu ambao ni wakarimu zaidi, hatunaga baya. Labda matatizo mengine ya kibinadamu yapo, lakini kwa jinsi ambavyo tulivyo supportive, basi ni miongoni mwa watu ambao tunafanya poa sana katika eneo hilo. Pindi ambapo mwenzako anaanzisha biashara, pindi ambapo mwenzako anapitia changamoto fulani ya kimaisha, basi tumekuwa ni watu ambao tupo karibu sana kuhakikisha kwamba tunasaidiana, kuhakikisha kwamba tunavuka pamoja, tunaondoa changamoto, lakini tunakuwa katika hali ambayo ni nzuri na maisha yanaendelea. Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena ameweza kuanzisha biashara kuuza sabuni. Na watu wengi sana wameweza kuonesha namna gani ambavyo walivyo supportive kuhakikisha kwamba wanamsupport, wala hata kumpostia kwenye mitandao ya kijamii, wala hata pia kuweza kuonesha namna gani ambavyo wamefurahishwa, wala hata kuonesha namna gani ambavyo wame inspired kuhakikisha kwamba wanampa support mtu mzima Diamond, lakini pia asikate tamaa juu ya kile ambacho anachoendelea kukifanya kuhakikisha kwamba anapambana na kuweza kuvumbua fursa tofauti tofauti hapa nchini. Na moja ya kitu ambacho ameweza kukianzisha ni pamoja na hiyo Wasafi Soap, biashara ambayo ameweza kuizindua siku za hivi karibuni kwenye iftar ambayo iliandaliwa na Wasafi Media. Na moja ya kitu ambacho alikifanya kwenye iftar ni kuhakikisha kwamba anazindua hiyo bidhaa, na ugeni alikuwepo waziri wa biashara na viwanda Mheshimiwa Suleiman Jafo kwenye hiyo afra, na iliweza kufaana kweli kweli kuhakikisha kwamba Diamond aliweza kueleza namna gani ambavyo amechochewa kuanzisha biashara hiyo ya sabuni, lakini pia namna gani ambavyo anavyo inspire vijana wengine kuhakikisha kwamba wanaendelea kupambana maisha yao yaende vile ambavyo wanavyotaka. So unajua kwamba ndoto ni ya kwako na mwenye jukumu la kuweza kuitimiza ndoto yako ni wewe. Hakuna hata mmoja ambaye atakuja kukuamsha usingizini, bwana pambania ndoto yako zaidi yako wewe mwenyewe. Ameeleza namna ambavyo yeye mwenyewe ana hustle, alikotoka mpaka pale alipofikia, imekuwaje kuwaje. Kwa hiyo na kuweza kuwa-inspire vijana. Hata pia mwenyewe Suleiman Jafo ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwenye iftari, naye pia aliweza kuzungumza, waziri wa viwanda na biashara, jinsi ambavyo anavyohakikisha kwamba biashara hapa nchini inakuwa katika mazingira bora, lakini pia jinsi ambavyo wanavyopambana kuhakikisha kwamba wanafanya biashara ambao ni wazawa nao pia wanapata faida na kutoa fursa za ajira kwa vijana wengine ambao wanapatikana hapa nchini. Back to the business, ilikuwa sio story ambayo nimepanga kukupa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na bidada Zuchu, aliona isiwe tabu akaweza kumposti namna ambavyo Diamond anavyopambana, lakini pia aliweza kuposti namna gani ambavyo alivyo supportive kumsupport mtu mzima Diamond kwa kile ambacho anachokifanya, na aliposti na akamaanisha kwamba yani mkanganyiko ulikuwa ni kwenye kile ambacho alichokuwa anakifanya. Kweli anamsupport kama bosi wake au anamsupport kama mpenzi wake? Maana yake kwenye hicho ambacho alichokuwa anakifanya ni kama alikuwa anaonyesha kwamba anatoa support kwa bosi wake na sio mpenzi wake. Sasa wengi wakaanza kujaji kwamba sasa hawa mbona ni wapenzi, alafu huyu anaposti kitu ambacho kinaonyesha kama vile ni mtu ambaye hawapo karibu, yani ni bosi wake tu kwenye kazi na sio wapenzi. Wengi wakaja na maswali mengi sana. Sasa Zuchu na Diamond wameachana, na Zuchu ameposti kama mpenzi kuweza kumsupport baby wake, ameweza kuposti kama baby kuweza au ameweza kuposti kama mfanyakazi kuweza kumsupport bosi wake. So unajua pia inaweza kutokea kwamba mfanyakazi akaweza kumsupport bosi wake. Kwa hiyo Zuchu aliweza kuonesha namna gani ambavyo anamsupport Diamond Platnumz kwenye biashara yake mpya kuweza kuuza soap, sabuni, lakini aliweza kuonesha kwamba anamsupport bosi wake. Maneno ambayo aliandikwa, lakini pia maneno ambayo alisemwa ni kwamba ni supportive kwa bosi wake na sio mpenzi wake. Na wengi wakaweza kuanza kujaji kwamba sasa mbona ameweza kusema kwamba anamsupport bosi wake na sio bibi wake. Kuna nini ambacho kinaendelea? Diamond na Zuchu wameachana au bado wanaendelea na maisha yao ya mahusiano? Na kama wanaendelea na maisha yao ya mahusiano, kwa nini asingesema kwamba anamsupport baby wake na sio bosi wake? Lakini pia kwani kuna ubaya kuweza kusema hivyo? Lakini kusema hivyo kwani pia inaondoa uhusiano wako ulionao kati yako wewe na mtu wako ambaye upo naye kwenye mahusiano. Unajua pia Watanzania tuna mengi sana ambao huwa tuna Hisi, lakini pia ambayo huwa tunayasema mara baada ya bidada Zuchu kuweza kusapoti kazi ya mtu mzima Diamond ambayo anaifanya, lakini kidogo tu ambacho ameweza kukiandika ndicho ambacho kimezua mjadala na watu wengi wamekuja kuanza kuzungumza juu ya kile ambacho bidada Zuchu alichokifanya, kusema kwamba anamsapoti bosi wake na sio mpenzi wake, na wengi wakahisi kwamba huenda mahusiano yao kati yake yeye pamoja na Diamond alisha be broken. Kilichobaki sasa hivi ni kazi, yani Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake na sio wapenzi kama ilivyokuwa zamani. Comments zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya bidada Zuchu kuweza kusupport biashara hiyo ya mtu mzima Diamond, na wengi walikuwa wanajaji juu ya kile ambacho alichokiandika. Anasema kwamba mbona unasema kwamba unamsupport bosi wako na sio bebi wako, tayari mlisha break up, mnachochanganya na nyie hatuelewi. Mwingine anasema kwamba hongera kwa Diamond kwa kazi nzuri, kwa sababu ya kuweza kugundua fursa mbalimbali na kuweza kuzitumia ipasavyo. Mwingine anasema kwamba Diamond ana akili sana ya biashara, ndio maana amekuwa ni mtu ambaye kila siku yupo A-list katika harakati zake za kupambania ugali. Mwingine anasema kwamba hongera sana Zuchu kwa kuwa mstari wa mbele kuweza kumsupport bebi wako. Wengine hawawezi hivi, kazi yao wenyewe ni kazi moja tu, hawana kingine zaidi ya kuwa na hasara kwa wapenzi wao. Lakini wanasema kwamba Zuchu na roho safi sana, hongera kwa kuweza kumsupport baby wako Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakuwa anakifanya. Wanawake wengine pia igini kwa Zuchu kuhakikisha kwamba mnawasupport wapenzi wenu kwenye harakati zao ambazo wanakuwa wanapigania. Wengine wanasema kwamba Diamond na Zuchu SA combination nimeikubali, lakini pia inasapotiana sana, hongereni sana kwenu. Lakini wengine pia ni muhimu pia kuweza kuiga hichi ambacho anakuwa anakifanya mtu mzima Diamond. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya bidada Zuchu kuweza kusupport biashara hiyo ambayo ameweza kuizindua mtu mzima Diamond Platnumz. Unajua Diamond amekuwa ni mtu ambaye ni wa fursa sana. Kama unakumbuka kipindi fulani aliweza kumiliki Diamond Karanga, karanga zile ambazo zilikuwa zinaliwa sana hapa nchini. Diamond Karanga zilikuwa zinauzwa shilingi 300 kama unakumbuka. Lakini pia hapa katikati pia aliingia ubia na kuanza kumiliki Cheka Tu, lakini pia ndio umiliki wa Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Online, Wasafi Digital, zile ndizo ambazo anazimiliki, lakini pia ndio mmiliki wa lebo ya WCB Wasafi. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo alivyokuwa ni investor, lakini utaona namna gani ambavyo alivyokuwa ni mtu ambaye ana jicho la kuchungulia fursa ambazo anakutana nazo. Hata vijana wengine pia hivi tuige mifano pia kwa mtu mzima Diamond kuweza kuwa ni wazee wa fursa ili maisha pia yaweze kwenda. Utajiri upo kichwani mwako, trust it. Tuliza akili, pambania, angalia fursa, anza. Amka leo ndugu yangu. Mtoto wa Tandale leo hii anazindua sabuni, mtoto wa Tandale leo hii anamiliki ma media na vitu vingine vingi ambavyo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni dream kwa muda mrefu, lakini sasa hivi imeshakuwa dream come true, ishakuwa real, ishakuwa uhalisia, na ndio vile ambavyo anavyoyaishi maisha yake hayo. Dondosha comment yako hapo chini kuhusiana na bidada Zuchu kwa support aliyoitoa kwa mtu mzima Diamond, lakini pia vile ambavyo unadhani kwamba kipi ukifanya ili kuweza kufikia ndoto zako kama vile Mnyamwezi Diamond Platnumz alivyofikia. Lakini muhimu sana kuendelea kusubscribe, kushare kwa watu wengine ili wawe wa kwanza kuwa wanapata taarifa zetu. Hii ni Marjo TV, sehemu pekee ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani na nje mipaka ya Tanzania.